Usiku wa leo, kabla hujaweka simu yako kwenye chaji wakati ukiwa unalala, hakikisha umeangalia na kuielewa video hii na utaweza kufahamu kwamba je, ni salama kuiweka simu yako kwenye chaji usiku mzima au sio salama. Mpaka hapo natumai kwamba kila mtu atakuwa na jibu lake. Kuna ambao watakuwa wanasema kwamba sio salama kwa sababu itakuwa inaharibu betri, lakini kuna ambao watasema ni salama. Sasa kupitia video hii utaweza kufahamu ukweli wote kuhusiana na swala hii. So let's jump in. Ukweli ni kwamba kuchaji simu kwa usiku mzima hakuharibu betri ya simu hata kidogo, labda tu endapo simu yako ina shida nyingine. Na mwisho wa video hii nitakuelezea ni ishara gani ambazo ukiziona katika simu yako usichaji simu usiku. Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba simu zote zinakuja na hii mifumo miwili ambayo inaitwa trickle charge pamoja na overheat protection. Sasa labda tuanze kwa kuelezea trickle charge. Trickle charge kazi yake ni kwamba inaisaidia simu pindi utakapoichaji ikifika 90%. Endapo simu yako itafikisha 90% kwenda 100%, pale ndipo trickle charge inapofanya kazi. Pale trickle charge itapunguza speed ambayo ilikuwa ikitumika kuchaji simu yako kutoka 0 hadi 90. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kutoka 90% kwenda 100% speed itapungua, kwa hiyo itakuwa inachaji kwa asilimia chache sana. Na kama umeshawahi kushuhudia hichi kitu kwamba ukiwa unachaji simu kutoka 0% kwenda mpaka 90% unakuta inaenda na spidi, lakini ikifika kuanzia 90% kwenda 100% spidi inapungua, inachukua muda mrefu zaidi. Sasa pale ndipo trickle charge inaisaidia kuilinda betri ya simu yako. So kwa kusema hivyo namaanisha kwamba endapo simu yako itafika 90%, simu yako itaacha kuchaji automatically. Na ukitaka kuthibitisha hilo ni kwamba pale ambapo utakuwa umechaji simu yako kwa usiku mzima, itakapofika asubuhi ukikuta simu yako imejaa 100%, kile kialama cha chaji utakikuta. Hii inamaanisha kwamba simu yako ilipofika tu 100% iliacha kuchaji. Na issue ya pili ni overheat protection, kibongobongo tunasema kuzuia joto kupita kiasi. System ya simu ina uwezo wa kuzuia joto kupita kiasi ili kuweza kulinda betri yako ya simu. So kwa kusema hivyo namaanisha kwamba system ina uwezo wa kupunguza ongezeko la joto, hivyo kuweza kulinda betri ya simu yako wakati utakapokuwa ukiichaji. So kwa kusema hayo yote basi natumai utakuwa umeshaelewa kwamba kama simu yako ni nzima haina shida yoyote, namaanisha kwamba wakati utakapokuwa ukiichaji simu usiku mzima itakuwa haiharibu kitu chochote wala haina effect yoyote. Na ndio maana pia wakati umeichaji simu yako kwa usiku mzima uweze ukaikuta imeongezeka joto. Ukikuta imeongezeka joto au ina joto kali, basi ujue simu yako ni mbovu.
I am sorry.
Vitu vya kuzingatia ni kwamba hakikisha wakati unachaji simu yako usiku au muda wote hauiweki kwenye sakafu au sehemu yoyote yenye ubaridi. Lakini pia hakikisha pindi unapokuwa unaichaji simu yako unatumia chaji ambayo ni original, chaji ambayo ina wati sawasawa na simu yako inavyohitaji. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeilinda simu yako na utakuwa umeiongezea uwezo wa betri ya simu yako kukaa na chaji kwa muda mrefu pasipo kupoteza uwezo wake au ufanisi wake wa kutunza chaji. Lakini pia jitahidi wakati utakapokuwa unatumia simu yako katika siku, usiruhusu simu yako ikaisha chaji mpaka 0%. Jitahidi angalau hata ikifika 20% i-plug in katika chaji au iweke katika chaji. Lakini pia jitahidi wakati utakapokuwa unaichaji usijae mpaka ikafika 100%. Jitahidi kwamba wakati umeweka ni chaji ikifika 90% ichomoe. Lakini pia zingatia hili, ukiona wakati unaitoa simu yako katika chaji unahisi ina joto kali, basi ujue betri ya simu yako ipo katika hatari, aidha AC imekufa ama kuna shida nyingine. Kama umependa video hii, hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii kwa mshikaji wako ambaye unatamani ajue siri hii iliyojificha katika simu. Lakini pia kupitia kipicha unachokiona upande wako wa kushoto, nimeelekeza app bora ambazo unaweza kuzitumia ili kupata picha nzuri katika simu yako ya aina yeyote. So guys, kufikia hapo mimi sina ziada, till next one,